Kwa jinsi inavyoonekana ndoa ya Diva the Boss pamoja na mume wake Sheikh Abdulrazak Salum inaelekea kuna vitu ambavyo haviko sawa, na hili amelithibitisha jana Diva the Boss baada ya kuposti maneno mengi kweli kweli ambayo amezua mtafaruku katika mitandao ya kijamii kuhusiana na maisha yake ya ndoa yeye pamoja na mume wake. Diva aliposti picha hiyo ambayo unaiona hapo kwenye screen yako ya mume wake, kisha akawa amesindikiza na caption ambaye ameandika hivi: malipo ni hapa hapa duniani. Sheikh Abdulrazak Salum, Mungu atakuonyesha kila jambo. Kwa kila jambo ulilonitendea Mungu atakulipa. Kila chozi nililodondosha kwa ajili yako Mungu atanilipa. Kila baya lako Mungu atanilipa. Maana naweza kuandika paragraph hapa. Ulivyo na matendo yako tofauti jamani. I tried, I did it and God knows I have been through a lot with you. Naondoka nyumbani kwako usiku wa leo. I need you to finish with me for good. Sitalia as a woman, I will stand up and open up. Kama ni utu wako na moyo wako, nilifanya wema uliopitiliza. Nimekufanyia mema aliyopitiliza. Nimekujali sana, nimekuuguza kila ulipoumwa, nimehangaika kutafuta pesa upone. Tena peke yangu bila msaada wa mtu yoyote. Nimekuuguza kwa kila ugonjwa. I was there all alone, nahangaika na wewe. Usiku kucha sijalala na deal na wewe. Yaani sijui niandike nini hapa, maana nina mengi. Naamka saa 11 asubuhi daily taking care of you jamani. Not only you, na zaidi na zaidi. I have a lot to share. Hiyo ni post ya Diva the Boss ya mara ya kwanza alikuwa ameiandika. Lakini post ya pili alikuja akaandika, wanaofanyiwa dua na wewe nawaonea huruma sana. I feel very sorry for them. Kanzu unazovaa, maneno ya Mungu unayoposti, hizo so called dua. Sheikh Abdulrazak, huna Mungu kabisa, humwogopi Mungu kabisa. Nimejitahidi uwe mwema, uwe bora, ila you do anything for money. Not only that, una roho ya ajabu sijawahi kuona. Yani I have a lot to share. I will share everything. I know everything and I will share one by one. Hata Diamond hajawahi hisi nilikuwa najua kwenye na kuja kwenye kipindi nikiwa napitia mengi sana nyuma ya mgongo. I said I'm going to do it sababu I never wanted my work to be affected with maisha yangu binafsi. Mungu ananiona, Mungu anajua, Mungu anasikia. Mungu huyu aliona wakati na kanyaga chupa tumepata ajali, upone wewe, mimi nitibiwe baadaye. Nilihangaika usiku kucha kutafuta hela to pay hospital bills. Kila mtu alikukimbia na kukutenga, ila I was there for you. Yaani ulivyo na matendo yako, Mungu ndo anayejua. Sijui unanielewa. So hiyo alikuja akaposti tena, ilikuwa ni posti yake ya pili. Well, hizo zilikuwa ni posti za mwanzo kabisa za mtu mzima Diva the Boss katika akaunti yake ya Instagram, ambacho kilizua mtafaruku kweli kweli katika mtandao wa kijamii na watu kujiuliza like seriously, ni kitu gani kinachoendelea katika ndoa ya Diva au mume wa Diva Sheikh Abdulrazak, jinsi tunavyomwonaga ni mpole, anaonekana ni mtu ambaye anajali sana wanawake and something like that, imekuwaje tena? Lakini hapa Diva alikuja akaandika waraka mwingine tena wa pili ambaye anakuletea kwenye post ambayo inaifuata.